Acha bana, nini?
Magoti chini.
Bro.
Chini. Nikisema chini namaanisha kichwa chini.
Achana naye. Achana naye bro. Achana.
Chini.
Sawa, ona bro. Bro, sikiza. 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 Nini? Tulia.
Kichwa chini, magoti chini.
Ona.
We.
Sawa.
Nimesema uende chini.
Hata mimi bro.
Hapa hapa.
Mimi.
Ende chini. Haraka.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Unachukua ya nini?
Tutaonana baadaye sawa?
Sawa bro.
Simu yangu na
Kichwa chini, kichwa chini.
Bro.
Unanipiga mimi.
Sawa, sawa, sawa.
Unatisha mimi?
Ah.
Inua mikono juu. Mikono inama kama mikono iko juu.
Time gani bro tuchukue. Time.
Unaangalia juu.
Bro, ni hivyo, ni nini? Siuende zako bana.
Mpaka nirudi.
Sasa cheki. Cheki bro, ona.
Wewe simama hapo.
Ona.
This and this.
Because
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni nani? Is one of our key witnesses. Na tuna kitu tunafuatilia. Kuna kitu tunafuatilia about her because this
You just do your job.
Mister.
Do ours.
Mister.
Yes.
How do you feel?
Sibaya sana.
Uko sawa?
Yes, si feel.
Unaweza kula kitu sahi?
Sijisikii.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo God ametubless. And again, I cannot stop thanking God for all he has done for me. Manze amefanya makubwa, let me say that. Amefanya makubwa sana kwa sababu right now we are in hospital, as you can see Mr. Kitoman ako hapa, and according to the doctor, vile nilikuwa nimeongea naye kwa simu alikuwa amesema anaendelea ku recover, so I decided to maybe come show you your boy. Your boy is doing fine, and I don't know whether ni daktari atamrelease leo ama ni kesho, but sijataka kushoot video mingi huku kwa hospitali ati vile sijui tulimleta vile nini. You know, sometimes it's always good to keep the privacy of the hospital ama whatever you're doing, so that ikuwe ni hivyo hivyo. I appreciate a lot for your love and support, all the goodness of you manzi, that you've been real to this wonderful and beautiful channel. I cannot say anything but to appreciate your presence. I don't know whether my guy hapa ataongea. Nilikuwa nimemwongelesha akajaribu aka stretch kidogo kuongea na mimi some minutes ago. Is it some minutes ama some hours ago? But Kitoo, Kitoo, Kitoo. Sasa Kitoo, unanisikia?
Nakusikia.
Uko aje?
Niko naendelea tu.
Na feel aje?
Sijisikii vizuri lakini naumwa na kifua.
Debi amekuwa hapa akikutafuta. Kisema lakini hajafanikiwa kukuona. Nakumbuka Debi?
Yeah, namkumbuka.
Sijali, everything will be okay. Sawa eh?
Yeah.
Kifua unakisikiaje saizi?
Nasikia kifua inanidunga huku ndani.
Yes. Umefika?
Ni hapa.
Sasa?
Sasa.
Umekam? Karibuni, karibuni, karibuni. Sasa umekuwa aje? Mkubwa?
Habari yako?
Mzuri sana.
Sasa nilikuwa nakwambia nakuleta kwa Kitoo. Huyu hapa.
Kitoo, nakumbuka huyu mwanadada? Unaweza kumkumbuka? Hebu nikuwekee hii hapa hivi. Namkumbuka huyu?
Na feel aje?
Si vile vibaya sana. Si vile vibaya sana.
Unanikumbuka? Eh. Uko sawa?
Kitoo. Huyu mlikuwa naye?
Nilimwona.
Ulimwona?
Yeah.
So mlikuwa naye
Yeah, nilimwona.
wapi? Unajua huyu jamaa, huyu mama?
Tulikuwa naye kwa gari.
Mlikuwa naye kwa gari?
Yeah.
Alikuwa mmoja wa wale watu. Lakini kama na stretch kuongea mkubwa, labda na tungempea time kwanza recover.
Kwanza wewe. Mlikuwa na huyu. Alafu alikuwa mmoja wa watu.
Yeah.
Nauliza.
Yeah.
Okay, sijui kama nani tunaweza endelea, tuko na maswali kadhaa. Kwa nataka tu huwa identify huyu, nataka ku identify. Nimalize story mingi because nikiendelea kupiga wewe ni mgonjwa pia ikubalishi sana.
Yes.
Yeah.
Hata mimi singependa maswali yaulizwe sahi. Kwanza mpaka akuwe poa, sikikuwa poa tu tutakuwa na yeye. Pole pole, tulia tulia.
Tasikia poa.
Sawa.
Yeah.
Don't push it. Just relax and everything is going to work. Okay?
Yeah.
Huyu unakumbuka alikuwa kama ulimwona wapi? Kama unaweza kumbuka tafadhali. Lakini kama unasikia uwezi, unini tu.
Mbona unamshika sana? Okay.
Tulikuwa naye kwa gari.
Kitoo, unajua huyu kabla uchukuliwe ulikuwa unajua huyu mama?
Nilimwona tu kwa gari.
Oh. So mlipatana kwa gari?
Yeah.
Ndio kitoo unaweza kuwa suspect. Sababu huyu tulipata kama amerepiwa kwa gari, kitu kama hiyo.
Nilimwona kwa gari, kuna siku alikuwa wanatupeleka kwa msitu huko.
Mlikuwa kwa gari na yeye mrembo?
Tulikuwa naye.
Unaweza tuelezea na hapa hakuna kitu ya kucheka tafadhali. Sasa sijui ni nini na kufurahisha.
Anafurahia at least kuona at least si kaa venye alikuwa.
Okay.
At least tunashukuru Mungu. Well, Kitoo, nilimpata kwa gari. Kitoo, unanikumbuka? Mimi ni yule msichana mwenye nilikusaidia mwenye nilikuwa kuambia usiongee sana kwa wale akina Dennis.
Nakukumbuka.
Unanikumbuka?
Yeah.
Unasikia aje sahi?
Sikia tu maumivu kwa kifua huku ndani na mguu.
Okay.
Yeah.
Oh, but we thank God at least uko sawa sahi. We are hoping for the best. Yeah, and put God first. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Poa.
Officer, sasa unasema aje wewe?
Nilikuwa nimekuja kuona kama anaweza muidentify.
Okay. Saizi I don't think kama right now anaweza bonga. Labda tusikie from the us ama doctor kinini akikuja labda ndo atuelezee zaidi vile mambo iko saizi.
Sasa wacha niulize kwanza, Kitoo, unakumbuka huyu?
Gani? Nani?
Unamkumbuka? So huyu ndio Kitoo. Mlikuwa naye kwa gari? Ingine sitaki kuuliza maswali mingi sababu wewe maana unajua wewe pia unatusaidia kwa investigation na tumeshukuru, tungefika hapa bila wewe.
Ni kweli.
Watu ni nzuri pia na kuidentify positively. Sijui kama tunaweza mquestion ama itaenda aje.
Sasa hizi huwezi mquestion sawa. Si unaona venye yako. Lazima tutumpe time kwanza kidogo ya kunini. Yes. Ya kunini. Hello.
Hi, why overcrowding? Mbona kuna watu wengi? Jua masaa ya wagonjwa imepita.
Oh, sijali atu, okay, tuko pia kuna investigation inafanyika. Ndio.
But mbona mko wengi? Hadi kama kungekuwa na investigation inaeleweka, mngekuwa wawili.
Tumepita pale tumekubalika na mkubwa wa hospitali wametuambia tukuje tumuone. Nimekuja na huyu. So but tulikuwa tunataka kujua maneno yake. Unajua huyu penye tulimpata, there is a very long investigation and the people, kuna vitu mingi tunataka kunab.
Najua mi from the doctors, from the doctor report nimeambiwa kuna watu wengi.
Kuwa
So you're overcrowding. Mnatuma kose nini ya kupumua.
Pole pole, unajua uko kwa kazi yako, pia mimi niko kwa kazi yangu. Sasa hatuwezi sana.
Kitu nilikuwa naomba ni tulikuwa tunataka kujua tu information. I wanted to know if he, she, if they, I wanted to identify if they know each other.
This and this.
Because kuna
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni nani? Is one of our key witnesses. Na tuna kitu tunafuatilia. Na kitu tunafuatilia about her because this guy was kidnapped.
Yeah.
He was nani? And the lady is accusing him alirapiwa.
I think officer
I don't know if it, but we can get a DNA maybe whatever, but tumempata, tulipata uje, I'm one of the guys who rescued, hata kama sikuingia ndani ya hospitali kabisa, but one of the guys who rescued him.
Okay, so let me ask.
And yuko hata survive ama yuko aje?
Ako sawa.
Unaweza tuelezea ukoaje hiyo report ikoaje please?
So aliletwa akiwa na the whistling of the heart due to hiyo kukaa kwa maji for long.
Officer.
So alikuwa na hypothermia na low glucose. So daktari akamfanyia investigation, zikaonyesha RBS ziko 1.9, CBC iko WCB.
Sasa hizo sisi hatuelewi. Sisi ni kumaanisha nini tafadhali?
Oh, in short namaanisha
Ama ofisa unaelewa hiyo? Maybe na.
Sielewi bana, mimi sijui maneno.
Eh?
okay, sawa basi.
CBC mimi najua umesema CBC ama sijui WC whatever. Mimi najua CBC, mtoto wangu wa mwisho anafanya
RBC.
Ah, si CBC hizo tuna sizo unafikiria,
CBC. RBC whatever.
Aha.
sizo unafikiria.
Aha.
So amedungwa injection ya detox, imeonyeshana ako sawa, na from the doctor's report atatoka kesho jioni.
Okay.
Hivyo ndio amenituma nikuje niseme.
Okay.
Okay.
Further information tunaweza ipata kwa daktari mwenyewe.
Further information.
Okay.
Na sawa. Let me do something please. Sasa nimfunikia vizuri juu hiyo baridi due to the place.
Ah, okay. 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 No problem, madam.
Yeah.
You just do your job. We do ours.
Mister, Mister, how do you feel?
Yes. Siweza.
Uko sawa?
Yes, si vile.
Unaweza kula kitu sahi?
Ah, ah. Sijisikii.
Ujisikii kula?
Yeah.
But you must eat something. Okay? I will come back.
Nikihitaji nitakwambia.
I will come later.
Sawa.
So bye. So thank you for your time. Nimerudi.
Thank you, thank you.
Sawa.
Lakini hatujakuja kukusumbua sana, usikasirike mama.
Yeah, si tunatoka tu saa hii, sawa eh?
Sawa. Sawa.
Okay. Thank you.
Kuja usiende na wewe bado uko hapa uki. Cause kwa hatujapata watu fulani. Mwambie wewe tutakuweka mpaka siku ile tutachoka na wewe.
So, okay. Kwa saa hizi ofisa, kuna kitu kingine labda yeye wewe unaweza taka kusema maybe concerning this case of nini, lakini not kwa ya kumuuliza maswali, hiyo sitakubali.
Okay, me I wanted to confirm if they know each other. That was the most important thing.
Okay.
And when ana claim, because his first interrogation ana claim walikuwa pamoja. So that is important. Walikuwa pamoja because this lady na okay, kuna you see the case is very complicated. But I think penye tumefika, I don't think I have anything else to say.
Okay. Madam, what do you have to say?
Huyu tu ndo sijui LBC na CBC na umesema nini?
Sawa. Okay. What do you have to say?
Well, first nafaa kusema asanteni sana. Yeah, and guys, at least I hate to tell you, at least to save life ya Kitoo, and we still thank God as vile tunaona na according to the report yenye tumepewa, we thank God at least finally nani ataachiliwa kesho, and that's an improvement to show that the guy is doing fine. So we just thank God.
Yes. Yes. So my people, my 2K family, Kitoo, how do you feel like kama unaweza ongea kitu labda tu watu wengi sana walikuwa very very worried and they were like you need to be back alive, You need to be back kicking. What do you have to say about it? Kuna kitu labda tu nasikia unaweza stretch kidogo tu uongee kama utaweza.
Okay. Okay. Je, mi kitu naweza sema kwa wale watu wameniombea, wamenitakia mazuri, Mungu awabariki.
Amen.
Yeah. Na in case nikipata nguvu ndo Ongea.
Okay.
Yeah, but wazidi tu kuniombea.
Amen.
Yeah.
That's cool, my people. Like you just heard from Kitoo himself, amesema if you can pray for him, itakuwa the best thing that you can do to him. And for this mrembo, hoping kila kitu ama hopefully kila kitu kitawaka venye tunapanga. Bwana ofisa, think kazi itazidi tu kusonga, si ni kweli?
Sasa lazima we must crack this case.
Okay.
Kuna kitu lazima tumalize because as much as
Je, mamangu amekuja?
Mamako?
Ongea naye.
Yes, nimeongea na yeye. Nitampigia tu simu sasa muongee naye. Sawa?
Sawa sawa.
Yes. You were saying something?
I was saying we must crack this case as much as amepatikana, we need to nani, that's why this lady is very important.
One, two, three. Yes.
Information tunapata ni muhimu sana kutoka kwake.
Okay.
Alafu we need to cracking the case is not just rescuing. We need to crack the case.
Yes. Okay. Now, Bwana Kitoo, kila kitu kitakuwa sawa na usijali, sawa eh?
Nashukuru.
Yes, my people, sina kitu kikubwa cha kuambia for now, but to appreciate you for everything. Be blessed wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.